Nafika mahali ndoa inashtakiwa, biashara yako inashtakiwa, elimu yako inashtakiwa, afya yako inashtakiwa. Inafika mahali unawekwa gerezani, kinawekwa na kiti cha enzi. Kikishawekwa kiti, mtu huyo anapigwa na chapa ya kichawi. Nilieleza jana kwamba itokea upande ule wa pili wa nguvu za giza, lakini pia nilijifunza tabia hizo za majini. Nilikueleza hapa, nikaeleza kwamba yako majini yanayofanya kazi ndani ya mtu, mengine yanafanya kazi nje ya mtu. Kipindi kile natumikia uganga, huwezi kujifunza uganga bila kujifunza tabia hizo za majini. Nimejifunza tabia hizo za majini 99. Sasa yako majini ambayo yanafanya kazi ndani ya mtu, nenda kageuke sukari, kageuke pressure ndani mwake, kageuke balaa, kageuke mikosi. Lakini yako majini pia ambayo yanafanya kazi nje ya mtu, ndani mwako akikushindwa wanakwenda kufanya kazi nje yako. Nilikwambia kwamba Mungu anatumia mtu kumbariki mtu. Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Sasa wanachofanya wachawi, wanachungulia baraka za mtu. Wachawi wana uwezo wa kuchungulia kilichomo ndani ya mtu na kukichelewesha. Wakishachungulia kwamba tarehe fulani, mwezi fulani utakutana na tajiri fulani au utakutana na mtu fulani atakuajiri. Kwa hiyo Mungu anakuwa ameshaandaa baraka za mtu kwamba siku fulani utakutana na mtu fulani atakupa kazi, utakutana na mtu fulani atakupeleka kwenye ndoa. Kwa sababu nimekuambia kwamba Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kwenye muujiza wake. Sasa wanachofanya wachawi, wakishaona hivyo, tarehe hizo za kukutana na watu sahihi, unakutana na watu matapeli watupu wa kukujeruhi mioyo. Ukiona hivyo, yako mashtaka ya kichawi, umeshtakiwa uchawini. Mwingine anahukumiwa, ukishajadili ile saa 6, tumuhukumu nini huyu? Ahukumiwe kupigwa kiuno. Unashangaa wiki iliyopita ulikuwa unatembea vizuri hivi, lakini baada ya kuhukumiwa wakakuhukumu mwiba wa samaki, utashangaa unatembea kama roboti. Kumbe shida tu ni kwamba, naomba mpunguze sauti hapa. Kumbe shida tu ni kwamba unakuwa umeshtakiwa uchawini. Mtu akishashtakiwa anawekwa gerezani, wanawekwa mainchaji wa kipepo ambayo ndio hayo majini. Kama mtu kahukumiwa magonjwa, anawekwa jini mmoja anaitwa ya Hamungu, anaambiwa hakikisha huyu haponi. Utashangaa unamaliza hospitali zote hufanikiwi na chochote. Utakuta mwingine anahukumiwa uchumi wake upigwe, anatumwa jini huyu anaitwa Bilun, kazi yake ni kupiga uchumi. Mwingine anapigwa muflis, anatumwa jini mmoja anaitwa ya Sultan. Mwingine anapigwa chuma ulete, anatumwa jini mmoja anaitwa Walioni. Nilieleza hapa jana, chuma ulete zinafanya kazi mara mbili. Kuna chuma ulete ambayo pesa unaipata lakini hujui inavyokwisha, lakini kuna chuma ulete nyingine utashangaa pesa unaipata lakini unanunua matumizi yasiyokuwa ya lazima, vitu ambavyo hukuviweka kwenye bajeti. Nilikupa mfano jana nikakwambia saa tayari unayo, wala hukuwa kwenye bajeti yako. Unasema nitapata 500,000 wiki ijayo, nitalipa kodi, nitalipa ada ya mwanangu, nyingine benki. Lakini utashangaa saa tayari unayo, anapitisha muuza saa, unanunua saa ya pili. Meza tayari umeshanunua nyumbani kwako, imepitisha meza, inasema hii ni nzuri kuliko ile, unanunua. Baadaye wanakurudishia ufahamu, ndo unaanza kuwaza hivi ilikuwaje nikaongeza meza ya pili? Ilikuwaje nikanunua tena saa nyingine wakati saa ninayo? Wanakurudishia ufahamu wakati tayari wamesha kufilisi. Sasa nataka nikwambie hivi, uchawi unazidiana, uganga unazidiana. Mimi nimeagua miaka 2 pale Mwembe Chai, nimejifunza kalenda ya kichawi. Nilieleza hapa kila shida ulionayo wewe ina chanzo chake na ina mwakilishi wake. Nilikwambia hapa siku ya Jumatatu wanaitumia kufukuzisha watu kazi, Jumanne kupiga nyota na kuleta ajali za barabarani, Jumatano ni siku ya kuharibu ndoa, uchumba na ndoa, Alhamisi ni siku ya magonjwa yote duniani ya kutengenezwa, ukimwi wa kichawi. Ukimwi wa kichawi wanatengeneza, wanatumia utumbo wa mtoto mchanga pamoja na kitovu chake. Na kuna mdudu fulani yuko huko anaitwa kinungunungu ardhini, kadudu fulani kadogodogo hivi kanakuwa na matakataka mengi mengi.
Wanatoa utumbo wake yule, wakishachukua wanakwenda makaburini. Kuna visomo na visoma huko makaburini, vikishasomwa anatumwa jini mmoja anaitwa Shamsa, na anatajwa mtu husika mwenye kutupiwa huo ukimwi wa kichawi. Baadaye yule Shamsa kazi yake ni kumkondesha mtu na kuleta vile vidonda. Wanamuongezea na jini mwingine anaitwa ya Hamza. Jini Hamza kazi yake anaficha ugonjwa. Utashangaa mtu anadhoofu, lakini chanzo cha tatizo alionekani, wanamtupia. Akishatupiwa utashangaa kule wanasubiria ateseke miaka 3. Mwaka wa 4 tunamhitaji afe aje huku. Utashangaa unakwenda Bugando unakunywa dawa wapi, hazikusaidii. Unakwenda Muhimbili wanakubadilishia dawa wapi? Unapelekwa sijui Seketule sijui wapi. Hospitali zote unamaliza, na ndugu wanawapiga kitu fulani kinaitwa mvuaza, wasikujali kwamba umalaya wake umemfanya apate ukimwi. Kumbe ni magonjwa ya kutengenezwa. Kama nilivyokueleza jana, shetani yupo na anazo tawala 5. Anao wafalme, wakuu wa anga, wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ambayo ni majini 99. Kwa nini aliitwa majini? Shetani alipotimuliwa mbinguni hakuondoka peke yake. Aliondoka na 1/3 ya malaika ambao walimuunga mkono Lucifer, kana kwamba kutaka kumpindua Mungu ilikuwa ni sahihi. Mungu alipogundua hila yao akawalani wote, akawatupa kuzimu wasubirie hukumu ya adhabu. Mashetani walioangukia pwani wakafuata mila za kipwani, sheria na tamaduni za kipwani, kwa lugha ya kipwani wakaitwa jinia ama majini, viumbe walaniwa wasionekana. Na mashetani walioangukia kwetu bara, hawa Singida, hawa Moshi, hawa Mbeya, hawa Geita, hawa Morogoro, kwa lugha ya kibara wakaitwa mizimu. Ni mashetani yale yale, isipokuwa yamezidiana viwango katika utendaji kazi. Majini yako hapa ambayo ni majeshi ya pepo wabaya, na ndio tawala ya mwisho, na hapa ndipo walipo waganga wa kienyeji dunia nzima. Hawa waganga wa Tanzania nilikwambia jana wanaongozwa na jini mmoja anaitwa Kisisina, lakini kuna jini anaitwa ya Twariku ndo anaongoza waganga wote duniani. Na yako majini mengine mganga hataki kuyataja, kwa mfano jini Badili. Na ndio maana utakuta watu wengine anakuambia nitakusomea kisomo cha Albadili. Ni kweli hakuna mganga anayeweza kutibu Albadili. Kuna jini anaitwa Elijabri, kuna Twagarinusi ambaye anasimamia ajali Tanzania nzima, yuko Afiriti pamoja na Zabaniati wanasimamia ajali za maziwani na baharini za kwenye maji. Lakini sasa majini hayo hatakiwi kuyataja mganga. Mganga na limit ya majini, akiyataja hayo yeye uganga wake, bata wake, mke wake wanakufilia mbali. Lakini majini yote kwa Yesu, yapende asipende, lazima yapige saluti ya kuachie. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona watu jana hapa Mungu alivyowafungua. Tumeachinja majini na mengine tumeamrisha yarudi kule alikotumwa, na watu wa Mungu wawe salama. Huwa nawaambia watu, hakuna mwanadamu mwenye kujifanya Mungu juu ya maisha ya mwenzake. Msemaji wa mwisho kwenye maisha ya wanadamu wote ni Mungu wa Israeli aliyeumba vyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu sasa akishahukumiwa anawekwa kwenye hizo magereza ya kishetani, wanawekwa mainchaji wa kishetani ambayo ndio hayo majini. Mlindeni huyu, hakikisheni haolewi, hakikisheni hazai, hakikisheni anaumwa, hakikisheni anafilisika. Yale majini, na niliwaambia watu jana, jini huwa hamvai mtu hivi hivi. Kila shida ulionayo wewe ina chanzo chake. Mungu anasema sipendi kuwatesa wala kuwahuzunisha wanadamu. Mateso yote wewe yana mwanzilishi wake. Mimi nimeagua, nimeingia uchawi daraja la 3. Mapepo hayamvai mtu hivi hivi. Yuko nyuma wakala ambaye ni mwanadamu, kaliagiza, kalipa ubani mashtaka, kalipa ubani maiti, chano ya majini 300,000 zinalia kwenye madhabahu za kichawi, likatumwa ile miungu ikanyanyuka kuja kukuharibia wewe ndoa, Umepigwa talaka, umeachwa, kuja kukuharibia afya, umepigwa pressure, kwa sababu yule jini amepewa sadaka kule. Na kama nilivyokueleza, inawezekana unahangaika kwa mganga na jogoo 12,000, kumbe aliyepiga nyota yako ya afya njema na ulinzi katoa kafara ya mbuzi na kondoo. Uchawi ni wa mizimu hapa, tena mizimu yenyewe ya kipare, halafu na wewe ni Msukuma. Mizimu haisikilizani lugha. Mwana wa Mungu, utapoteza muda, utaliwa pesa zako. Mimi nimeagua, dawa ni kumpa Yesu maisha yako. Hakuna mganga anayeweza kutibu mzimu. Mzimu ni mkubwa, uko tawala hii hapa ya wakuu wa giza. Mganga yuko hapa, huyu ni bosi wake. Na ndio maana unapoenda kwa mganga mwambie niulie mchawi fulani, sio rahisi. Mchawi ni mkubwa hapa, mganga ni mdogo. Kiboko ya mchawi na mganga ni kukaa ndani ya damu ya mwanakondoo, kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akishahukumiwa kwenye zile madhabahu za kichawi, anahukumiwa utasa, anahukumiwa talaka, magonjwa, presha, sukari, roho za kutokufanikiwa, anawekwa gerezani. Nakumbuka kipindi kile naagua, niko hapo Mwembe Chai, akaja dada mmoja akanambia, rafiki yangu nisaidie, mimi nitakupa hela yote unayotaka, mimi nimeiba mume wa mtu. Nikamwambia unatakaje? Akasema nataka mke wake aonekane takataka, mimi ndio nipendwe. Nikamwambia udawa yake ni kumpiga vikanga, ama huku mnaita mangondi. Kuna nyama fulani huwa zinaota kwenye haja kubwa yanaitwa mangondi. Kama una mangondi hapa na hujaokoka, kimbia kwa Yesu haraka. Hizo ni chapa za kichawi. Mwenye mangondi huwa anakauka damu, hafanikiwi na chochote, hata kwenda haja kubwa ni shida, damu saa nyingine huwa zinatoka, ni nyama za kichawi. Hata ukienda hospitali ukakata sawa, lakini bado kwa sababu kuna manuizo ya kichawi pale, mume kufa. Yaani ukifuatia maisha yake kwa kimsingi hafanikiwi mtu wa design hiyo. Dawa ni kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikamwambia nenda kalete kichwa cha kondoo hapa, na mti mmoja unaitwa mavimavi, wale washirikina mnaujua huo mti, na mti mwingine unaitwa mvumo mvumo, huo unanuka sana. Nenda onekane takataka. Wangapi mnaujua huo? Mloenda kwa waganga mnaujua, msijifanye hamjui. Mnaujua sana sana. Ule mti unachukuliwa, unafunga vifundo 7, alafu unaweka mlangoni, unaambia nenda jitahidi ufike pale mlangoni kwake, alafu weka pale mlangoni. Atakayeruka wa kwanza ndio anamuona mwenzake takataka. Sasa unampa hivyo, na kuna pesa ziko kule uchawini zinalia. Kila shida ulio nayo wewe ziko sadaka uchawini. Na ndio maana unapoambiwa habari ya sadaka, mtolee Mungu sadaka zako wewe. Kila shida ulionayo wewe, hata yule alienda kuroga uachike, usifanikiwe, hata ndogo ambayo ni kuku bado amepeleka 12,000 kule. Wewe usana sana ukienda kanisani kwako kumtolea Mungu 1,000 shilingi 2,000, huwezi kufanikiwa. Mwingine kaapa, nilikwambia Disemba kuna sadaka za kujimaliza. Disemba hiyo inakuja sasa hivi hapo. Sasa utaanza kusikia maajali mengi mengi. Kila mchana nilikwambia inapofika tarehe 15 Disemba wanakwenda wachawi wa kitabu kwenda kushtaki mambo waliofeli kwa mwaka huo. Jamani, mliniambia yule baba afe kwa ajali, nimeshindwa. Uliyemshindwa anaitwa nani? Anaitwa Msangi. Huyu kabila gani? Mpare. Mwingine uliyemshindwa kabila gani? Anaitwa Masanja. Kabila gani huyu? Msukuma. Anapewa adhabu yeye. Kwa nini kashindwa kazi? Jina linaachwa. Inapofika tarehe 15 mwezi Disemba, wanakwenda wachawi wa mizimu Tanzania nzima kupokea mashtaka wa kina bwana mdogo waliofeli. Jamani, mmekuja hapa. Kuna mtu anaitwa Kabula Masanja. Huyu ni Msukuma, itakiwa afe kwa operation wakati anazaa. Sasa tulituma mtu imeshindikana, naomba muongeze kiwango. Wanatumia kwa sababu nyinyi huyu ni Masanja, ni Msukuma. Kwa hiyo sasa mshughulikieni huyu kwa Mungu wa kabila lake ambaye ni Mtemi, ongezeni kiwango cha uchawi. Kwa sababu wale wanatumia aina 4 za uchawi. Uchawi wa majoka, uchawi wa miungu ambao unatokana na kabila lako kule kwa Mtemi, halafu kuna uchawi wa mizimu, mizimu ya kabila lenu, na uchawi wa majini ambao ni wa kitabu. Sasa wale Wa kitabu wanapofeli ndo anakwenda kuongeza kiwango. Na ndio maana utashangaa mtu anakuambia ni bora mwezi uliopita, mwezi huu kwangu mimi ni wa shida, mambo yamezidi kuwa mabaya magumu. Wameongeza kiwango cha uchawi, na hakuna mganga anayeweza kutibu mzimu. Kiboko ya mzimu ni kukaa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, inapofika Disemba 30, nilikueleza hata jana hapa, kuna sherehe ya wachawi wa mizimu Tanzania. Wanakwenda kuweka maagano ya koo na familia. Sisi jamani, mimi nimekuja hapa, watoto mamangu mkubwa sitaki waolewe, wala wanaye wamesoma wana maringo mno, sitaki wafanikiwe wapate kazi. Kwa hiyo anaandika ile mashtaka yake, na siku hiyo kunakuwa na sufuria la damu limechemshwa. Damu sio za wanyama kama unazojua wewe. Damu ni kafara ya mwisho, damu za watu zinachemshwa hapo. Zikishachemshwa wanaandika mashtaka yao, wanafurahi, wanaimba. Wakishaimba wanachukua sasa yale mashtaka, ananuizia anachotaka, anatumbukiza ndani ya ile sufuria la damu. Utashangaa kwa agano la kifo, kile unachokifanya kwako wewe lazima kife. Unaanzisha biashara ya dagaa, kufa, unaibiwa. Unaanzisha sijui biashara ya kuku, kuku 200 kufa. Unaanzisha mahusiano ya ndoa, uchumba, kufa. Unaanzisha sijui kazini unakwenda fukuzwa peke yako. Kumbe tu kuna agano la mizimu ya ukoo wenu. Lakini ashukuriwe Bwana, unapokubali kuokoka, ipo damu ya Yesu Kristo. Unakatwa kitovu chako na ukoo wako, unaungamanishwa na familia ya mbinguni ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hatutishwi na wachawi wala wasoma nyota, kwa sababu tunaye nyota wa asubuhi, Yesu Kristo Mnazareti, aliyeshinda kifo na mauti, akafika msalabani akasema imekwisha. Wachawi waliishia pale, majini yaliishia pale, mizimu iliishia pale. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Na unapookoka maisha yako sio wewe tena, ni Kristo anaishi badala yako. Haturogeki kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana tuna ujasiri wa kuwaita wachawi mbwa koko, waganga ni takataka kwa jina la Yesu Kristo. Jaribu wewe na dini yako uone, kesho watakulia ugali wa nzengo hapa. Jaribu wewe uone. Yaani unasema kabisa wachawi mbwa koko, na hapa wapo. Wapo. Kuna mmoja jana alikaa hapa alikuwa ananiangalia vibaya kweli. Mimi wafikiri najali sasa. Ukiniangalia vibaya nashukuru kwa sababu najua ni lile zirika. Na baada ya muda lazima nilitwange kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waone. Na ndio maana nikasema mchawi hunidanganyi kwa sababu chapa za kichawi nazijua. Mimi kaka yangu mtoto wa shangazi ni kapteni wa jeshi. Akaniambia sasa sikiza we dada, naye nikuulize swali moja. Umeshatoka uchawini, zile chapa unazijuaje? Nikamwambia kwani mwalimu anapostaafu kazi anasahau sheria za ualimu? Jamani walimu mpo hampo? Mwalimu nani anyoshe mkono mwalimu? Mwalimu pale. Hivi ndugu yangu bado wewe ni mdada. Kesho na kesho kutwa umestaafu. Utasahau lile somo si la nini la kukupeleka kwenye maksi za ualimu? Huwezi kusahau wewe. Kuna kakitu fulani ndani ya macho, macho yana design fulani hivi. Mimi nayajua. Kuna kakitu fulani ndani ya macho unaweza kuona kwa kawaida, lakini mimi najua ni chapa. Hapa rafiki yangu imekula kwako hii wiki. Huwezi kuwatesa watu wa Mungu, Mungu aliowaumba. Yaani tabia ya wachawi, hata umetembea umesuka nywele mpya kwake shida. Anaringa mno. Yaani mwenyewe nimelima marando yangu, nimeuza viazi vyangu, nimejiendea zangu mnadani, nikanunua kanga yangu mpya. Wewe inakuuma nini? Umenisaidia? Nimeletewa nguo mpya na mume wangu, nimefanya mwenyewe kazi yangu, tumefanya biashara na mume wangu. Wewe unajua maisha tulianzaje? Vitu jingine tu limekaa mashtaka kichawi usiku. Haya wajumbe mashtaka linanyosha mkono. Unatakaje mjumbe? Kuna mama eti anajifanya amepikako kuku leo, akaniletea kipajako, nikala kile kipaja. Ye nani alege kuku? Yaani na kuku kala bado unaishtakiwa. Hii wiki lazima ufanikiwe, watake wasitake. Mtaji wako ni kukaa ndani ya Yesu basi. Kwa sababu utaenda kwa mganga utapeleka jogoo, kumbe aliyekuharibia maisha ni mchawi. Katumia uchawi wa mizimu hapa. Mizimu ni mikubwa, mganga mdogo. Mimi nimeagua miaka 2 mwembe chai. Nafahamu mizimu ni mikubwa.
Kamera, satellite, rada, ramli, vioo, anaangalia anaona, kumbe waliomtesa huyu bosi wangu sikolokochi hapa. We kalete jogoo tu na maziwa mtindi hapa na 300,000 kalete. Wajinga ndio waliwao. Nakumbuka kuna siku moja wakati naagua kabla sijaingia kwenye uchawi, akaja mwenye nyumba akanifuata. Akaniambia, sikiza nikwambie ndugu yangu, kama umeshindwa kulipia kilinge naomba kirudishe. Wanangu wamerudishwa ada wote na nakudai 1.5 milioni. Naomba hela. Mimi siogopi uganga wako bwana, cha kunifanya nimekuvumilia miezi 3. Nikamwambia subiri mama Asha, nakupa. Nakupa ndani ya wiki nitakulipa. Akasema bwana fanya, kama umeshindwa hamisha uganga wako hapa. Nikamwambia sawa, subiri wiki nakulipa. Nikaenda kwenye darubini ya wateja wangu. Unajua mganga ndiye mchawi mwenyewe, nilikwambia jana. Anaitwa mganga anapolirudisha jini. Anapolirusha anaitwa mchawi. Watu hawa ni kampuni moja, nimekuambia usidanganywe, wote wa bosi wao ni Lucifer. Unachezewa tu pale wewe, mchezo wa chekundu na cheusi. Bwana asifiwe sana. Nikatoka hapo nikaangalia na nashuhudiwa wapo hapa, kila ninakohubiri lazima wawepo. Kuna mmoja nimemuona yupo. Kuna mmoja alikijifanya kuja kunijaribu kahama pale. Nahubiri nikaita foleni watu kuwaombea, na yeye akaja. Unajua dada, mimi nataka kuombewa. Nikamwambia umeokoka? Sijaokoka. Nimeokoka na sali huko chini. Nikamwambia wewe usinichezee, unajua Roho Mtakatifu yuko hapo, unajua wewe ni mchawi, kama sio mchawi wewe mganga wewe. Na mgongoni kwako una nundu, umehifadhi nini? Kweli hapa ndo nimeweka joka langu. Tulikaa, nilikuja bwana hii. Nikamwambia wewe unajua utakufa haraka, nenda kaniletea uganga ulete hapa. Nikamwambia usiporudi ama zako ama zangu tatu kavu zinakusubiria wewe na unakufa. Imeandikwa usiache mtu mchawi akaishi. Ukiondoka tu jumla, jitahidi kuandaa jeneza, unaondoka. Mungu anasema atakayenitumikia nitamheshimu. Mungu asipokuua wewe na injili naacha. Nenda hapo kalete vitu. Jamani, kwani dakika 10 zimepita. Zigo hilo. Akaniambia mgongoni hapo ndo nahifadhia uchawi wangu. Akambia geuka, vua shati. Shati likavuliwa, panda joka, uchawi wa banzuri. Joka likayeyuka. Ninavyokuambia mpaka hivi leo mshirika safi salama na uganga nikapiga moto hadharani. Nilikuwa mganga kuliko wewe, nilikuwa mchawi kuliko wewe, nimefuga majini kuliko wewe, amenibadilisha Yesu wangu, nimechoma matunguli na ubiri. Pigia Yesu wetu ni Bwana makofi. Nikaangalia wateja wangu, nikaona kuna mzee mmoja anaitwa Kimaro. Huyu baba yuko kampuni moja inaitwa Tixi. Kampuni iko Dar es Salaam, ni wana hela sana. Nilipoangalia nikasema, huyu sasa hivi ana visumni ndio maana kanisa hao. Ngoja namtuma Zuhura jini wa Mfaraka saa 5. Saa 5 Zuhura nenda kalete fujo na bosi wake. Kapiga vioo kule na kamera, nikaona kuna dili amepiga na bosi wake la milioni 10. Wakapatana ikitiki wagawane nusu nusu. Sasa wakatoka hapo, nilipomtuma Zuhura huku naona kila kitu. Kila kitu. Wakatoka hapo, huyu mteja wangu mimi mzee Kimaro akamdhulumu bosi wake milioni 2, akampa milioni 3. Akamwambia kwamba si milioni zile nyingine zilikuwa zimeibiwa. Sasa gomvi likatokea, yule baba ni Mchaga. Akamwambia Isaya Kimaro, unijui wewe. Hiyo pesa itakuwa ndio sanda yako, utarudishwa Moshi. Nikwambie kabisa. Na kuendea Tanga ndani ya siku mbili hizi utaona wewe. Na yeye akamwambia usinitishe wewe, na mimi naenda kwa pale Mwembe Chai. Usinibabaishe. Na yeye akanitaja, naenda pale kwa ustazati, utanibabaisha mimi. Naenda. Gomvi likatokea, gomvi likatokea, nikaona kila kitu. Baadaye gomvi lilivyoisha, sasa nimeona huku na vioo vyangu vya kichawi. Nikapiga simu haraka. Nikamwambia upesi, Kimaro uko wapi? Aisee, dadangu habari za siku nyingi. Nikamwambia salama. Naona kuna vita wewe. Kuna mtu kakutishia maisha, anaenda Tanga kukumaliza. Mungu wangu wewe, jamani dadangu unaona hatari sana hizo wewe. Jamani sio uongo. Maana dakika 5 tu dada zimeisha hapa. Kwa hiyo nifanyaje? Nikamwambia haraka sana, kimbia Mwembe Chai njoo. Baba zima linayumbishwa na mganga, tena mganga mwenyewe dada. Likapanda gajitu limesoma. Likachukua gari yake na upara mkubwa wa hela, lakini wapi?
Inaendeshwa na mganga dada. Waganga wana adabu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe unaogopa kuitikia amina, unaogopa watakufyatua. Kweli ukiwa nje ya Yesu lazima uogope. Tena usisubutu. Kama hutaki kuokoka usisubutu, kweli watakufyatua. Lakini ukiwa ndani ya Yesu tunalindwa na nguvu za Mungu. Alafu tuna mabodyguard wanatutangulia mbele na nyuma, kushoto na kulia, tunalindwa. Bwana asifiwe sana. Kaambia haraka njoo, kabla hajafika nikaweka majini yangu makata chechirumba Elijabri Subian Taufiki Anzorani Latifa Fakram, majini ya kila aina nikapanga. Nikapiga nyeusi chini Subiani, hapa katikati nikampiga makata nyeupe, juu kifuani nikapiga nyekundu Sharifu, kijani juu chuma ulete. Nikaanza kuimba ina maua neema, ina maua neema, ina maua neema Subiani, ina maua neema. Cha. Nakwambia nikachoma ubani mashtaka, kilinge kinafuka moshi, tunguli nikazipiga zigizaga. Alipofika kafika mlangoni, Mungu wangu, hivi nitakuwa salama kweli leo hapa? Naogopa sasa si dadangu hata nianzie wapi. Nikamwambia tulia, hata usinisalimie. Unaona tunguli nilivyozipanga hivyo, fuatisha hivyo hivyo huku unaimba ina maua neema, ina maua neema, ina maua neema, subia neema. Uimbe hivyo wakusaidie hao. Akaanza kutetemeka, Mungu wangu sinaweza nikafa tu mimi hapa saa hizi. Nikamwambia tulia nikuelekeze, twende zigizaga, haya imba ina maua neema, ina maua neema, twende ina maua neema, subia nena maua. Imba ukifika tungulia 7 salimia. Alipofika 7 akasema asalamu alaykum, anambia kaa chini. Kaa chini. Wewe naona kuna bosi wako anataka kukumaliza. Sio uongo ustaz, ati yani hata dakika 10 hazijaishi, ndio maana ashangaa. Yaani ustaz wewe ni kiboko aisee. Kiboko cha wapi? Wajinga ndo waliwao. Ngoja hela zako ziende. Ugomvi nimetuma mimi. Zuhura nimemtuma mimi. Akalete fujo. Bado nikamwambia sikiliza. Wafalme wanasema wanataka 1.5 milioni. Wale pale kwenye kilinge chao wape wenyewe wale pale. Yaani ukishaona mganga anakuambia usinipe hela mkononi, wape pale, jua ndo zile zile za kina Josephine kule enzi ile. Wape pale wenyewe. Hapana sasa ziko milioni 5 niache zote. Nikamwambia hapana. Wametaka tu 1.5, lazima nimjengee uaminifu asije akaniona tena utapeli. Weka 1.5. Weka 1.5. Akatoka anazitoa anatetemeka. Nikamwambia haraka rudi kinyume nyume, shika mafushi haya akajifukizia siku 7. Kinyume nyume rudi kinyume nyume, kinyume nyume. Akatoka baba wa watu kinyume nyume, karudi alipopanda kwenye gari yake. Huku nyuma nikasema la haula, kodi imepatikana, wajinga ndio waliwao. Ungeambiwa kuitoa kwa Yesu hiyo usingesubutu, au kwa Mungu aliyekuumba sio rahisi. Sana sana mtu kamtolea Mungu 1000, 2000, wakati kule kwenye madhabahu za kichawi mtu ametoa sadaka ya kujimaliza. Mama yangu nitauza mpaka mashamba na hakikisha hazai, na hakikisha nafukuzwa kazi, nauza nyumba yangu milioni 60, 70, milioni 40 ziko kwenye madhabahu za kichawi. Nikiona naanza kufanikiwa fanikiwa na renew tena. Wewe umerenew mara ngapi kwa Mungu wako? Acha upigwe. Hey, na kuokoka utaki, yani ndio kabisa. Sasa nawaambiaga watu wachawi na tabia kukopeshana nyama. Hii Disemba inakaribia hii, wanakopeshana nyama. Kwa sababu niliwaambia watu jana tarehe 31 kuna sherehe ya wachawi dunia nzima. Huku mwaka mpya, mwaka mpya, na wao kule wana mwaka mpya. Tulitaka mwaka jana afe, tunashangaa mpaka leo yuko na boda boda yake. Ye nani? Anatutimulia vumbi kiboda boda tu. Ye nani? Ye nani? Kigari kapata gari juzi. Wanashtaki, wanajadili. Kuna vikao vya wachawi vinakaliwa bila wewe kujua. Na ndio maana kama hujaokoka ustambe mbele ya mchawi. Unapita na wigi lako unaringaringa hivi mbele ya mchawi, anakuona kuanzia nyayo mpaka utosi wa kichwa chako, anakujua. Tena ukipita na kubadilisha badilisha mwendo, sasa hivi wanaringa nini? 5:59 wanaimba zile nyimbo kule manga kule ruhani aswali yako manga kuna madege meupe, mkia wa farasi, udongo wa mwanandani, maji ya maiti, wanakwenda kuanga wa kwanza wewe kukufuata. Hivi wanaringa nini? Tandika kiuno kisawasawa, piga mgongo kisawasawa. Mtu asiyeokoka ni kigoda cha mchawi. Ukitaka kuwakomesha wachawi, mpe Yesu maisha Yako. Maana kuishi kwako sio wewe tena, ni Kristo anaishi badala yako. Wakijaribu kuroga kwenye nyumba yako, na ndio maana kama hujaokoka utashangaa wale wanapokwenda wanachukua ule mkia wa farasi na yale maji ya maiti wanamwaga kwenye nyumba, kwenye kona ili waingie. Utashangaa mchanga si mchanga umepita, mvua si mvua, kishindo si kishindo. Ukiona hivyo kama hujaokoka jua wamefika na kuna mtu anamtaka humo ndani. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa inafika kipindi wanakopeshana nyama wale wachawi. Anaambia jamani, mimi mwenzenu mwezi huu sijapata nyama. Wanamwambia tunakukopesha, unakula hapa. Huyu unayemla ni mama wa miaka 40. Huyu wewe utatulipa nini? Mimi nitawalipa yule mwanangu anayefanya kazi TANESCO mwenye miaka 45. Wanamkaribisha kula. Atakula. Akisha kula, zile tarehe zikifika anamwambia bwana, ile dili vipi? Sasa kwa bahati mbaya yule aliyeshtakiwa uchawini awe kaokoka. Akiokoka akija kwa Yesu, kule wakimsachi hawamuoni. Wanamfuata yule mchawi, wewe umetupa nyama feki wewe. Mbona mtu unatupa si hatumuoni? Anaambia jamani, ndio huyo huyo niliyowapeni. Huyo huyo mfuatilieni. Anashangaa wanakufuatilia hawakupati, kwa sababu unapookoka unalindwa na mamlaka ya mbinguni. Kuna majeshi ya malaika wamekuzingira, huonekani wewe tena, ni Yesu anaishi badala yako. Wanamwambia Bwana, sikiliza, tunachokifanya sasa hivi, huyu mtu hatumpati, tunakutafuna nyama wewe. Anachofanya yule mchawi anakufuata. Hivi wewe ilikuwaje ukaokoka kwenye ule mkutano? Kwa nini unasali kule kwa Ngai wewe? Umeacha dini yako. Unawajua vizuri wale wachawi wakubwa wewe. Haraka rudi kwenye dini yako. Anakushawishi uache wokovu kwa sababu kiboko ya wachawi ni kukaa ndani ya Yesu. Sasa anakushawishi uache wokovu urudi. Utashangaa umeacha wokovu tu, masikini aliokoka juzi juzi, kafi yako kule Bugando, kumbe kuna mchawi kalipa rejesho lake uchawini. Mwana wa Mungu, mtu akikwambia uache wokovu usikubali. Hii ndio kiboko ya waganga na wachawi waliotesa maisha yako. Halafu unapata mara mia hapa duniani. Ndoa utakuta mara mia, biashara mara mia, utajiri mara mia, afya mara mia, kibali mara mia, kwa sababu umeokoka. Ukichungulia biashara salama, ukichungulia ndoa salama, kila unachofanya kwako salama, kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu, na unapata mara mia hapa duniani kisha kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa bahati mbaya awe hataki kuokoka, akataa wokovu, mchawi kule kashamshtaki. Sasa anakuonea huruma kukutoa kafara, wanamtwanga magonjwa. Natokea babu wa miaka 70 kwenye familia anaumwa we. Utashangaa masikini bibi yangu na mhurumi yako masikini babu yangu, na kumbe wewe ndio unatakiwa uliwe. Sasa siku naambia unakufa tarehe fulani, anasema jamani, basi sifi mimi, mchukueni huyo huyo, nimeteseka na mateso. Anapona babu wa miaka 70 kwenye ukoo, anakufa dada wa miaka 25. Kumbe nini? Wamelipa rejesho kule. Mimi naambia watu jamani, hivi mnatafuta nini? Si ushukuru Mungu umepata mhubiri aliyekuwa mchawi, uganga miaka 2, chini dini nyingine. Wewe unatakaje? Unataka nini? Wewe unafikiri kwani rahisi rahisi unasema wachawi? Unajua kama sio Yesu unakufa dakika 0. Unakufa. Lakini tunapookoka tunalindwa, wana wa Mungu. Na ndio maana waitaga wachawi mbwa, kwa sababu mimi nilikuwa daraja la 3, siku ya Ijumaa natembea na kibakora, navaa magwanda meupe. Ina maana bado ningekuwa natumikia uchawi, bado nilikuwa ni bosi wao, lakini kwa Yesu nimepiga saluti. Jamani, saluti. Anaweza saluti, kuokoa saluti. Twende saluti, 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 saluti. Piga Yesu wetu makofi wewe. Yesu wetu hazidiwi na chochote. Unapokubali kuokoka, wachawi wataroga miaka 5000. Jina la Yesu likitajwa siku moja linavunja kila kitu. Yesu hakopeshi wala hana kesho wala hana baadaye. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye zile tawala tano, kwenye zile tawala shetani anao wafalme, wakuu wa anga, wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ambao ni majini 99.
Na kila tawala hapa ina sadaka yake. Wafalme hapa kafara yao ni damu ya mtu, ndio kafara ya mwisho huko uchawini. Kafara ya mwisho ni mnyama ngamia, nyingine ng'ombe mzima ambao ni wenye mamlaka, mbuzi na kondoo hapa kwenye wachawi, majogoo na njiwa, majeshi ya pepo wabaya ambao ni majini. Na ndio maana nimekwambia uchawi unazidiana. Utaenda kwa mganga na jogoo aliharibu maisha yako katoa ng'ombe. Utapeleka ng'ombe na mwenzako katoa mbuzi na kondoo. Utapeleka mbuzi mwenzako kaua ngamia. Ngamia anapatikana Arabuni. Nyota yako ya utajiri imemletea masemitrela, viwanda, magorofa, huwezi kurudisha kirahisi rahisi. Na mwingine utakuta wachawi wanamuibia nyota tu, inabadilishwa, anapewa maisha ya huyu, maisha ya huyu anachukua huyu, ya huyu anaishi huyu. Inawezekana uko hapa wala hukutakiwa kuwa hapa, lakini umebadilishiwa maisha. Tunakuona ni fulani unaishi, kumbe ndani mwako kuna mtu anaishi, mtu ndani ya mtu. Unaona ni wewe unatembea, lakini sio wewe, kumbe ushaibiwa siku nyingi. Dawa ni kuokoka, mtu wa Mungu. Ndio utakomesha wachawi, wataki wasitaki, lazima ufike kwenye hatima yako. Mungu akisema ndoa lazima uelewe, akisema utajiri lazima upate. Fanya kazi kwa mikono yako lazima ufanikiwe, hakuna wa kuzuia, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kuna hii tawala ya wakuu wa giza. Hii tawala inasimamiwa na roho za mizimu, nimekuambia, pamoja na wachawi. Mizimu nilieleza ni kitu gani, nakumbuka nimekuambia tangu jana, lakini anasimamia mambo 7 na tabia 29 kwenye kila kabila. Cha kwanza, uasili katika ndoa, uzao na mafanikio. Familia nyingine watu hawaoi wala hawaolewi. Familia nyingine watu hawafanikiwi, wamesoma kazi hawapati. Familia nyingine wamepigwa mzimu kula uzao. Uzao si kuzaa tu watoto, hata kuzaa maendeleo hakuna. Mtashangaa mmesoma sawa, kazi mnafanya, hela zinavyoisha hata mjui, mmebakiza madeni tu, madeni kila kona, madeni. Mnashangaa mnakutana koo 7, ukoo wa Masanja, ukoo wa kina Kabula, sijui kina Mihayo, sijui kina nani nani, sijui kina nani, koo kama 7 hapa mpaka kule. Mmejadili basi nani mwenye chombo cha moto walau kwenye hii koo yote. Namkuta mtu ana baskeli tena mmoja, na baskeli yenyewe kweche, mifupa mitupu. Huyo ndo roho za umaskini, pigwa umasikini. Basi nani mwenye ndoa salama? Wote wamezalishwa, mko nyumbani wote, pigwa talaka safi tu. Wote. Hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Nini? Kuna deadline ya mzimu. Acha wasome, kazi hapa hamna. Roho za uasili na mizimu. Familia nyingine watu wamepigwa kwa sababu ya majina ya kurithi. Kuna athari 7. Mtu anaitwa Gumba. Gumba maana yake nini? Mgumba. Mtu anaitwa Nyanzala, maana yake mtu wa njaa. Huwezi kufanikiwa hata kidogo. Kuna athari 7 za majina ya kurithi. Shida ulizokosa nilikwambia hata jana, mtu anafungwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza kisasi, pili wivu, tatu ya furaha ya wachawi. Kisasi hapa ni matatizo yanayotokana na ukoo wenu kule, matatizo ya kiuzao. Mama ana pressure, wewe umebeba, mtoto wako kabeba, kila mtu kabeba. Mama shangazi hajaolewa, umechukua na jina lake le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 . Kwa sababu pia katika zile tabia 7 kuna tabia ya kuishi tabia za mwenye jina lake. Mungu atusaidie sana. Dawa ni kuokoka, kumpa Yesu maisha yako. Unapookoka kitovu chako kinakatwa na familia yako, unaungamanishwa na ukoo wa mbinguni wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mizimu pia inasimamia muhimili wa maisha ya mwanadamu ambao umeshikiliwa na nyota 5. Nilieleza jana. Nyota ni nini? Nyota ni kipawa ama zawadi mtu anapewa na Mungu kusongesha maisha yake. Sasa kuna hizo nyota 5. Ya kwanza nyota ya kibali, ya pili nyota ya ndoa, ya tatu nyota ya utajiri, ya nne afya njema na ulinzi, ya tano nyota ya kumiliki. Wanachofanya wachawi, nyota ya kibali pigwa kukataliwa, ndoa inakukataa, shamba linakukataa, ardhi inakukataa, kile unachokifanya kinakukataa, watu hawakupendi bila sababu, hata hujawafanya chochote, chukiwa tu bila sababu. Shanga mimi simpendi huyu mama mimi, kakufanyaje? Basi tu nimesikia tu, basi tu. Kumbe ni ile lichapa la kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyota ya ndoa, kutokuoa, kutokuolewa, pigwa na roho za kucheleweshwa. Nyota utajiri, unalimwa umaskini na kazi nyingi. Yaani unafanya kazi kama tembo, mapato yako madogo kama mende. Yaani kazi ni nyingi we. Ukija kutathmini ulichokipata kidogo tofauti na ulichokifanyia kazi.
Utapataje kupona wewe usipojali wokovu mkuu namna hii? Na ukitoka hapo umemaliza waganga hii Geita yote. Mwishowe mganga kwambia nenda pale katikati ya ziwa kachume kile kijani uniletee. Yaani ndio unaenda kufilia mbali, usisubutu. Dawa ni kuokoka tu. Nyota ya afya njema na ulinzi, pigwa magonjwa na ukimwi wa kichawi, magonjwa ya kutengenezwa. Nyota ya utajiri, unalimwa umaskini na kazi nyingi. Nyota ya kumiliki, unapigwa chuma ulete. Wanakuruhusu, mwingine wanamruhusu apate mali alafu wanapiga mufilisi. Mwingine kuna jini wanamtuma anaitwa Aluzaga Mzafari. Kazi yake Aluzaga huyu unalingishiwa baraka. Yaani unashangaa, hey, umepigiwa simu. Bwana hey, unatenda kumgodini uguzwage huku kama njoo. Lini? Kesho kutwa. Sawa kabisa. Ya milioni 500. Hey, una familia, una soda unanunua kwa familia. Ngoja tarehe ifike uone. Ambao umechelewa jana kashachukua mwenzako. Cheza na wachawi nini? Unalingishiwa ndoa hivi. Umetumiwa tu message, dada, habari za leo, nakupenda sana. Tuonane kesho. Mashangazi wote wa ukoo ushawaambia, kumbe kati yao kuna mmoja hao hao. Pigwa roho za kucheleweshwa. Unashangaa mtu jambo linaanza vile kitaka kutik, au mwingine wanamuacha ataabike we. Akikaribia kule matunda kule wanachungulia na salao la kichawi, mshale na dakika zimetimia, apokee milioni 10, piga reverse tena, unadhulumiwa, unarudi na kilio. Wewe, mimi nawajua wachawi rafiki yangu. Maisha bila Yesu huwezi. Mchawi ni mkubwa, mganga ni mdogo. Kiboko ya wote wawili hawa ni kukaa ndani ya kamanda Yesu Kristo. Hapo maisha yako yatakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, kila unachokihitaji kitakuwa salama, kwa sababu kuna ulinzi wa mbinguni usio wa kawaida ambao wanalindwa wale wamchao Bwana. Mpigie tena kamanda Yesu makofi. Haleluya. Mizimu pia inasimamia laana za ukoo, mashambulizi kwa njia ya ndoto, kulishwa vyakula, kuota watu waliokufa. 40. Unapoota unakula ndotoni au unafanya mapenzi ndotoni, jua tayari una ndoa ya kishetani. Kwenye ule ulimwengu wa roho unatembea na majini. Na mwingine utakuta unaota unazaa. Ukiota unazaa, maana yake tayari ndoa yako imeshakuwa chronic ya siku nyingi, mpaka umezalishwa watoto wa kipepo. Mtu namna hiyo fuatilia ndoa yake haina amani, fuatilia tu mahusiano yake hayana amani. Au utakuta mtu anakuwa mkali yeye kwenye mahusiano, tukana mume wake sawa sawa, baadaye anajuta, hivi ilikuwaje nikamtukana? Mwacha chanzo chenye hata kieleweki. Pigwa wamepigwa jini mahaba. Ukitaka kupona, ingia ndani ya Kristo Yesu, ndio utakuwa usalama wako. Mungu akusaidie sana. Mizimu hiyo pia inasimamia 40, mila na matambiko. Sasa nataka nikwambie tu kitu kimoja. Unapokubali kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, Bwana Yesu anaingia ndani mwako na vitu vitatu: uweza wake wote, mamlaka yake yote na nguvu zake zote. Na ndio maana tunaposema kwa jina la Yesu, mzimu joka toka, lazima utoke. Huyu shemasi wetu ni shahidi hapa. Pale kanisani kwetu Buzuruga kuna dada alikuwa na miaka 11 hajawahi kupata mtoto. Yule dada alipokuja nikamwambia shida yako ni kupiga mzimu joka wenye kula uzao. Tuliposhambulia ile joka tukaliponda, miaka 11, sasa hivi ana mimba ya miezi 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwamini Mungu. Hata wewe mtu wa Geita, Mungu anakupenda mno. Na ndio maana tumeleta mkutano hapa. Bwana ameona shida yako. Maandiko yanasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ameona mateso ya ndoa yako. Yesu ameona magonjwa aliyokutumia. Ameona mipango ya wachawi miezi michache tuliyobakia ili waende kwenye sherehe yao. Ameona, na ndio maana mkutano umekuja ili kwamba uokolewe, akuepushe na mabaya yaliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanajiandaa, nakwambia wanakwenda na watoto wachanga kwenye mabegi hiyo Disemba. Wanakwenda huko wanafanya sherehe yao, na ndio maana utaanza kusikia ajali nyingi, basi fulani limeanguka, kila mchawi unakwenda na ripoti ya kueleweka. Mwaka mzima umefanya vitu gani? Tulikwambia uue watu 32, mbona bado hawajafika 32,000? Kwa nini? Akileta mchezo hakutimiza vile vya mwaka, wanamuua yeye. Na ndio maana kipindi hiko hata mchawi akiwa ni mama yako mzazi yuko tayari ukafe wewe ili yeye awe salama. Sasa dawa ni kumpa Yesu maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba nielezee hapa kwenye somo hili hapa kwenye nyota. Naomba nielezee hapa. Sasa basi, kama nilivyokueleza, nyota ni kipawa ama zawadi mtu anapewa na Mungu kusongesha maisha yake. Mwingine nyota yake utakuta iko kwenye uso. Wachawi wamepima kwamba huyu siku fulani atakutana na mwanaume fulani au na mwanamke fulani, au atakutana na mwanaume fulani waziri, ataolewa huyu. Sasa wameshajua, kwa sababu nimekwambia wachawi wanaweza kuchungulia kilichomo ndani mwa mtu na kukichelewesha. Wanaona kwamba huyu sura yake ina kibali, wanampiga kiza, wanamtuma jini mmoja anaitwa Sagatanasi, mtu anakuwa haonekani, wanamvalisha blanketi la kichawi, huonekani, unajiona upo lakini haupo. Wameshagundua. Mwingine wanagundua kwamba nyota yake huyu ipo kwenye mikono, wanaukisha pima kule, mtu yule anapigwa mikono ganzi ama kuwaka moto. Mwingine wanaangalia, wanajua nyota yake ipo kwenye miguu yake huyu. Kwa hiyo sasa ile miguu yake wanajua ataenda Magu, ataenda Dar es Salaam, ataenda China, atafanya biashara, mtu huyu atafanikiwa. Cha kufanya wanachota nyayo yake, udongo ule unafungwa uchawi wa mafundo 7 ama uchawi wa banzuri unaitwa. Ukishafungwa ndio wananuizia, wanachota udongo kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Akienda huku asifanikiwe, akienda huku asifanikiwe, huku wanafunga mafundo 7. Lakini nilikwambia jana, hata kama wamekufunga uchawi wa mafundo 7, funguo wakachukua wakaitupa baharini, wala usiogope mtu wa Geita. Dawa ni kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, maana Yesu yupo, yeye ni master key. Watake wasitake, lazima ufunguliwe, maana maandiko yanasema Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema, na hao waliofungwa kufunguliwa kwao, mateka kupewa uhuru wao, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wacha niendelee hapa halafu tuombee watu. Kuna makundi, kuna nyota 12 na kuna makundi 4 ya hizo nyota. Wachawi wanapotaka kuharibu maisha ya watu, lazima apate jina la mtu huyo. Nakumbuka kipindi kile naagua pale Mwembe Chai, akaja baba mmoja akasema, bosi wangu ananitesa dada, nataka tummalizikie hapa. Nikamwambia jina lake nani? Akanitajia. Nikamwambia tusubirie saa 8, ni saa ya makata, jini wa hukumu na kifo huyu. Nenda kalete vifaa, kaleta na pesa kaweka pale. Nikamwambia katafute wembe mpya, kauleta. Nikachukua maji kwenye beseni nikaweka. Nikawa kuna visomo fulani na visoma pale. Wakati nasoma nikamwambia sasa taja jina lake. Nikalikatajwa, nikaligawanya mara 12 kutafuta nyota yake. Kwa sababu kuna nyota 12 na makundi 4. Nitakueleza hapa. Mashangaa kuna hasara kwa mtu ambaye hujaokoka, unaishi wewe una nyota ya moto, mume uliye naye ana nyota ya maji. Kufanikiwa sio rahisi. Na kuna masharti makubwa sana, ndio maana hamwendi popote. Dawa ni kukaa ndani ya Kristo Yesu, ndipo mtaona usalama wa maisha yenu. Nikamwambia yule, ikifika saa 8 naomba tufanye hii kazi. Chukua wembe mpya, shikilia mkononi. Nikapiga hesabu zangu za kishawi kuitafuta nyota yake, ilibaki 2 hivi. Nitakueleza kipindi kingine, somo ni refu sana ila nyota. Nilipopiga nikapata 2, nikajua nyota yake ni nyota fulani hivi. Nikamvuta kwenye beseni. Nilipomvuta nikamwambia mchungulie, sio huyo hapo. Akaangalia, mwenyewe dada yeye. Nikamwambia hakikisha mara 7. Akarudia tena, mwenyewe. Nikamwambia rudia tena. Nikamwambia chukua huo wembe mpya, si unao? Ndio. Fuatisha usawa huu, kata kati kati hivi, usipindishe mpaka kwenye utumbo, mpaka chini, kata mpaka kwenye sehemu zake za siri, kata. Nikampa kiwembe. Kweli yule bwana akawa anakata. Mimi kuna nini nasoma, kuna visomo nasoma. Akawa anakata, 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 damu zikaanza kutoka ndani ya lile beseni. Kule yule baba kafa kwa kichwa tu. Bye bye. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Kule kafa kichwa ghafla, bye bye. Kumbe kakatwa huku na jini makata. Mwana wa Mungu, usijidanganye, maisha bila Yesu huwezi. Mungu umepata mhubiri aliyekuwa mganga na mchawi, huwezi. Huwezi. Aje mganga abishe hapa, huwezi. Huwezi. Maisha bila Yesu utapotea. Lazima utapotea tu. Uganga unazidiana, makafara yanazidiana, Yesu wetu hazidiwi na jambo lolote. Sasa kuna makundi haya Ya nyota. Naomba nikusomee haraka haraka, muda wangu umekwenda sana. Kundi la kwanza ni kundi la moto. Nyota hii ya moto imeshikilia nyota tatu, ambayo ya kwanza ni punda, ya pili simba, tatu ni mshale. Kuna kundi la pili ni nyota ya maji, kundi la maji ambayo imeshikilia nge, samaki pamoja na kaa. Kuna kundi jingine, kundi la upepo, ambayo nyota hii imeshikilia mizani, mapacha pamoja na ndoo. Kuna kundi lingine la mwisho ni udongo, ambayo imeshikilia ng'ombe, mashuke pamoja na mbuzi. Sasa namhurumia mtu, wewe hujaokoka na kuna taratibu za nyota kipindi hicho naagua. Unamwambia mtu fulani, wewe nyota yako ni nyota fulani, usivae nguo fulani, usitembee na mtu fulani, usifanye kazi na fulani ili ufanikiwe. Sasa kwa maisha sasa hivi umeajiriwa kiwandani ama mgodini, kule utakutana na watu wa tofauti na kila mtu ana nyota yake. Sasa unapewa masharti, wewe mwenye nyota ya moto lazima utembee na mwenye nyota ile ya upepo, kwa sababu moto unapopata upepo ndio unazidi kupambanua. Sasa utajuaje huyu ana upepo, huyu ana moto? Utajuaje sasa? Utajuaje? Mtu anaambiwa wewe mwenye nyota ya moto uoane na mtu mwenye nyota ya upepo, na wewe mwenye nyota ya maji uoane na nyota ya samaki, ili kwamba muende sawa, la sivyo hutafanikiwa. Sasa inawezekana shida ulizonazo wewe, nyota zilizokaa hazifanani. Zunguka kwa waganga wote, zunguka popote. Kama kuna mchawi ndio kakubadilishia nyota, nyota yako ilikuwa ya kung'aa ukapewa ili ya kufifia ya kiza, mwana wa Mungu utazunguka kila mahali. Dawa ni kumpa Yesu maisha yako, ndio kiboko cha kuwatandika wachawi waliochezea nyota yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bado hujampigia Yesu wetu makofi, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nahubiri mkutano kule Tukuyu. Nilikuwa nahubiri mkutano Tukuyu. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Askari wakaniambia, dada, tunakupa mwisho ni saa 12 kuhubiri mkutano. Tunakuomba tu ikifika 12:30 watu kusanyiko leo limeshaondoka, maana tunaogopa kusanyiko kuwa kubwa. Nikawaambia sawa. Nikahubiri mkutano. Ilipofika muda wa kuombea kama jana, wewe nadhani ulikuwa ni shahidi. Watu wamefunguliwa sana hapa. Sasa wale ambao wengine ambao nishawaruhusu waondoke akawa hawataki kuondoka, wanashangaa hawa waliodondoka. Askari watano wakanifuata na bunduki mpaka madhabahuni. Alafu wote sio wa dini yangu. Bwana asifiwe sana. Hao wakaja na kwamba na bunduki zao. Wale wanne wakawa waoga kupandisha pale juu. Mmoja anaitwa Hussein, mbio mpaka madhabahuni. Akaniambia, we dada, nilikwambia mkutano uishie saa ngapi? Nikamwambia 12:30. Tena saa 12:30. Sasa hivi saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi naenda kasoro. Hawa watu ni wabishi, nilishawaambia waondoke, lakini kuondoka hawaondoki. Askari wanawashangaa hawa waliodondoka. Sasa kwa kuwa wewe ni afande, watawanishe waende. Usinijumlishe, sio dini yangu, tafadhali sana. Nakupa dakika 5, omba kusanyiko litawanyike ili upesi, unajua wewe. Nikamwambia sawa. Ngoja nione. Unavyosema sawa sawa, tayari dakika zishapungua, zimebakia 3. Kanishikia bunduki, kanielekezea hivi. Nikamwambia sawa, subiri niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie milele, hakuna aliye kama wewe Bwana. Mungu peke yako wewe ni mkuu sana. Naita nguvu itokayo katika kiti cha enzi ipige kila roho za upinzani mahali hapa. Sijakaa sawa. Askari na bunduki lake chini pale madhabahuni. Chini. Chini. Akaanza kugaragara, analipiga lile libunduki. Kiti katuleta wapi leo? Tulichukua nyayo wa mkuu wake ili tumpe kazi, kaua na mtoto wake mchanga. Leo zawadi yake ndo anatuleta hapa. Tunaungua, tunaungua. Nikamwambia utoki, baki hapo hapo kwanza mpaka hao wafunguliwe. Utaleta shida ukifunguliwa. Tulia kwanza. Sasa analipiga lile bunduki. Unajua sijawahi kushika bunduki hata siku moja. Nikaita wale wenzie, njooni mchukue bunduki hapa, maana naogopa kuigusa. Inawezekana unapopagusa ndio pakufiatulia, isije kanifiatua bure. Njooni. Walipofika, mtumishi wa Mungu tupande madhabahuni.
Nikamwambia acheni unafiki basi, mlikuja hapa kwa dharau, panda uchukue. Wakachukua kofia yake na bunduki yake wakaenda. Walipokwenda nikawaombea hawa kwanza wafunguliwe, akabakia peke yake. Mkuu akapiga simu, jamani, hilo kusanyiko ni aina mbili kasoro, pana nini hapo? Watu wamejaa sana, magari yamepakuna nini? Alafu nampigia Hussein apokei. Kwa nini? Wakaambia mkuu, mimi Abubakari bwana mkuu, kuwa mpole. Kadondoka huku Hussein kwenye madhabahu ya dada huku, kuwa mpole baba. Amefanyaje? Kadondoka mapepo huku. Sasa mko ngapi hapo? Tumebaki wanne baba, mwenzetu ndio anagaragara kule juu. Sasa sikiliza, kuna defender ngapi hapo? Moja baba. Sasa naongeza na ya pili, naongeza na wenzenu wengine watano. Naomba mlinde hilo kusanyiko, mzunguke, mulilinde. Wamekuja wamzuru muhubiri, Bwana kawageuza kuwa walinzi. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Yule mchawi aliyezika nyota yako ya kibali akajua utakataliwa. Yule aliyezika nyota yako ya ndoa, umeachwa, umeachikwa, na kwambia hivi, okoka, tupige uchawi wa majoka, mume arudi mara moja na kilio kwa jina la Yesu Kristo. Wamepiga uchumi wako, inafika mahali unaanzisha jambo linaishia katikati, umekuwa mtu kulingishia baraka, hakuna kinachong'aa. Nakwambia bado yuko Yesu, msemaji wa mwisho kwenye maisha yako. Yale waliopanga kukuangamiza, Mungu atageuza baraka kwako. Waliiba mara moja, Bwana atakurejeshea double double. Everything for double double.
Double double.
Anointing double double.
Double double.
In financial double double.
Double double.
Pigia Yesu wetu makofi. Akatoka hapo garagara. Nikaangalia tena niliposikia kuna walinzi. Bwana we. Nikasema kama wao makamanda wa duniani, mimi ni kapteni wa jeshi la Bwana mbinguni. Tuani mjanja. Nikapiga pale baadaye nikaangalia na saa 3:30. Niliposikia tunalindwa Bwana wako wanatulinda. Nikasema sasa nimechoka, wacha nimuombee. Ambia jini Anzurani haraka sana, piga moto, rudi kwa aliyekutuma. Dakika 10 kainuka. Aliponyanyuka, Mungu wangu, Mungu wangu, mwenzenu kibarua sina, kofia yangu na bunduki. Acha wakudharau leo, okoka, kesho utamtaka Mungu wako. Walijua utaishia Geita kuuza mkaa, mpe Yesu maisha, nyota irudishwe, uende China wewe. Mungu anakubadilisha mwili na roho yako Bwana. Wacha aliye dada, mtumishi wa Mungu, mbona kumbuka nilikuja hapa? Nikamwambia mtumishi wa Mungu nani? Tulikuja kwa dharau hapa. Mimi sio mtumishi. Uje utajua mwenyewe ulikopeleka kofia. Mungu wangu, safari ya Katavi imeiva. Wazenu jamani. Wananchi, nani kanionea kofia mwenzenu? Wakaambia huyo huyo anayo. Baadaye nikamwambia tulia bwana, vitu vyako vipo. Nikamwambia afande mletee. Akatoka akapewa kofia. Kwa sababu askari unapokonywa kofia mpaka na bunduki haufai. Akatoka hapo akapewa. Alipopewa vitu vyake, alivyovipokea, akaweka hapa kofia yake na bunduki yake upande wa kushoto. Hey, sikizeni wananchi niwaambie. Wanaosemaga eti walokole waongo sio kweli. Mimi nilipofika hapa kati anaomba mtumishi wa Mungu hapa, dada yangu huyo, nilipigwa na mwanga kama radi nikajikuta niko chini, kilichoendelea hata sijui. Dada, kwa yaliyotokea, kwa kweli Yesu ni muweza wa yote, niko tayari kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu. Wale wanne nao wakaja wakasema kama huyu bwana Chaubishi kaokoka, na sisi wenyewe wote tuko tayari. Wale watano walioongezewa na mabunduki kumlinda mhubiri, na wao wakajiongeza, na sisi tuko tayari. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yako. Kikubali kuokoka, nyota yako ya kibali tutarudisha. Kwa sababu nilikwambia usiombee mchawi akachukua nyota yako akapeleka sayari ya saba. Hakuna mganga anaweza kurudisha kitu kilichopelekwa sayari ya saba. Huo ni uchawi wa daraja la 8. Ni uchawi wa kiwango cha juu sana.
Hapo mwenye kuweza ni Yesu Kristo peke yake. Maana kwa upande wako aliyekuroga kafa, huwezi kufanikiwa. Utazunguka waganga wote, hutafanikiwa. Ama wamechukua nyota yako akapeleka kwenye tumbo la mbuyu, wakasemea wakazika mle, huwezi kupenya. Ama ikachukuliwa ikapelekwa kwenye kaburi, wakasemea maneno, huwezi kufanikiwa. Dawa ni kumpa Yesu maisha. Tabia za yale majini naomba nisome kesho, si ndio? Muda umeenda jamani. Naomba simama juu. Kiataka yote haya nayohubiri, kitabu kiko hapa. Zile tabia za majini ziko pia humu ndani ya kitabu hiki. Yote nahubiri, nyota si nini, vyote viko humu. Jipatie kopi yako na maombi yale ya vita ya kuwapiga wachawi pia. Yale maombi ya vita yako humu ndani ya kitabu. Ukihitaji njoo hapa. Kopi ni shilingi 10,000, utaipata, utasoma yote. Kitabu kimeandikwa mbinu za kushambulia ufalme wa giza na majeshi ya pepo wabaya na kupata ushindi kamili.